Kuna matukio mawili yamemkuta rafiki yangu. Matukio yote yanafanana. Tukio la kwanza, rafiki yangu alipanda gari. Ndani ya ile gari, actually rafiki yangu alipanda daladala. Ndani ya ile daladala kulikuwa na vijana kadhaa wa Kiislamu na watoto. Baada ya mwendo kidogo, watu wengine wakapanda ndani ya ile daladala, wakawa wamesimama. Konda akawasihi wale watoto wasimame ili watu wazima wakae kama desturi yetu. Mtoto mmoja akamwambia yule konda, alafu wewe konda Mkristo Wakristo siwapendi. Wakristo wanasema Yesu ni Mungu. Tukio la pili ni rafiki yangu alikutana na mtoto mdogo akamwambia, we Mkristo Wakristo siwapendi, Wakristo wana miungu wawili. Wakristo wakifa hawaendi mbinguni, wanaenda motoni. Matukio yote niliyokuhadithia hapo yanahusu watoto. Hawa ni watoto bado hawajawa na ufahamu mkubwa wa kuchuja ukweli na uongo. Kumbuka mafundisho yote hayo watoto wamefundishwa na watu wazima. Pointi yangu ni nini? Matatizo yote unayoona katika sayari hii huwa yalitengenezwa na watu. Hawa watoto wanakuwa, kwa hiyo watakuwa na ile mentality ya kuchukia upande mmoja kwa kigezo kwamba hawaendi mbinguni, ni makafiri, mambo kama hayo tunayasikia katika jamii yetu. Kwa hiyo dawa ni nini? Dawa ni mafundisho sahihi. Tuje kwenye upande wa pili, kwa sababu personal, binafsi mimi hawa wote mimi naabudu kwao. Kwa Wakristo naingia, kwa Waislamu naingia, na mimi najua namna ya kuwa balance vizuri kabisa, wala wanisumbui, kwa sababu elimu tosha ya hawa watu mimi ninayo. Hata mwanzo pia mimi nilipewa hizo mentality, lakini baada ya kutafuta ukweli na jibu nikalipata. Kwa hiyo sina shaka, hakuna imani yoyote inaweza ikanidhuru, na nisingependa jamii yangu ikiumia katika mwavuli wa dini. Makundi kama IS, Al-Shabaab yote yametengenezwa ni mipango ya watu na wanapiga hela vibaya mno. Kwa upande wa Wakristo wao, watoto huwa hawapewi imani kali. Wao Wakristo wanafundisha watoto kwamba Yesu ni mwema, anawapenda watoto. Kwa hiyo wana be molded kwamba Yesu ni mzuri. Kwa Waislamu kidogo imani ni kali, kwamba wao wanaiataki Ukristo moja kwa moja, yani mafundisho yao yani wako straight kwamba upande wa pili ni mashetani, makafiri, hawana dini yao sio dini, yani in actual fact kwamba hawana mtaala mzuri wa kumjenga mtoto, wanamwandaa mtoto katika ile mentality ya chuki straight akiwa mtoto, kwamba dini ni vita, you have to fight, fight for the religion, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Mtoto akiwa mdogo analishwa hiyo mentality. Ni upande wa pili huo. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi kote kote nimesoma, Waislamu nimesoma, Wakristo nimesoma. Kwa hiyo wote mimi naelewa matatizo yao, mimi nayaelewa chanzo cha matatizo yao, mimi nakielewa vizuri. Ndio nataka niwasaidie hapa jamii yangu, ili msiingie katika vita ambayo ndio ulimwengu huu unataka kutuinject sisi, kwa sababu kumbuka, huu ulimwengu kuna watu wana akili kuliko wengine, na kwa sababu wana akili kuliko wengine wanawazunguka wale wajinga, wanawatengenezea matatizo, alafu wanawaibia. Sasa katika nchi yetu hawa wenzetu wenye akili wametuzunguka kwenye ukabila, wameshindwa. Sasa wamekuja kwenye kipande cha dini. We have to be very careful, tunatakiwa tuwe makini sana ndugu zangu. Tatizo kubwa la sisi wa Afrika ni kwamba mitaala yetu tumeiacha wakatutengenezea wazungu, na kutoka katika pointi hiyo wametengeneza mitaala ambayo inawafaidisha wao na sio inatufaidisha sisi. Hicho ndio cha kwanza nataka niwaambie Waafrika. Sasa kwenye swala la dini, mtaala sahihi wa dini unatakiwa kama ifuatavyo. Kwa watoto, kwanza inabidi tupe historia ya dini hizi zote mbili, kwamba hizi dini kwanza zililetwa, itakiwa iwe official kabisa shuleni kwamba hizi dini mbili zililetwa, Ukristo uliletwa, Uislamu uliletwa. Na kabla ya hizi dini kuingia, Waafrika tulikuwa na dini zetu, na ilikuwa ni process gani ilichukua mpaka tukaziacha dini zetu na tukaadapt hizi dini zilizoletwa? Takiwa tuambie watoto, sio tuna jump kwenye dini straight. Hey, Wakristo wabaya, hey, Waislamu wabaya. This is fail. Hapa ndipo tunapokosea ndugu zangu, tunatakiwa to shape the right religion curriculum kwa pande zote mbili.
Ukristo na Uislamu ni ugomvi wa ndugu. Sasa sisi hatutaki tuingie kwenye ugomvi wa ndugu. Sisi tunataka hiyo dini kama dini, kwa sababu dini ni mila na desturi. Dini ni daily lifestyle. Hiyo ndio dini. Sasa sisi tunataka ile daily lifestyle. Hatutaki ugomvi wao. Ugomvi wa Mwarabu na Myahudi unatuhusu nini? Sisi tunataka ile right, ule ustaarabu. Huo ugomvi wao ndio huko. Sasa Wayahudi, of course, mimi nawajua ndugu zangu Wayahudi, hawa ndio pamoja na Waarabu wana magomvi yao ya historia yao. Mmoja ana mali hana akili, mmoja ana akili hana mali. Sasa kwenye hii scenario wanataka kutuingiza na sisi walimwengu pasipo na sisi kujitambua. Pointi yangu ni hii: Ukristo ni njia sahihi ya kufika kwa Mungu, hapana shaka. Uislamu ni njia sahihi ya kufika kwa Mungu, hapana shaka. Ila kinachochezeka hapa ni kutugombanisha sisi kwenye hiyo mitaala yao. Mimi kama baba nikitaka kumfundisha mwanangu dini, nitamfundisha kama ifuatavyo. Kwanza nitampa historia ya dini, kwamba tulikuwa na dini zetu kabla ya hizi dini za kutoka mashariki kuja kwetu. Itabidi nianzie hapo. Nitampa full kwamba ilikuwaje tukatoka kuabudu miungu wa babu zetu tukaanza kuabudu Mungu ambaye aliletwa na wazungu na Waarabu. Lazima nimpe picha hiyo kamili. Kwanza nitaanza kwa kumfundisha miungu wa zamani ambayo babu zetu waliabudu walikuwa ni binadamu waliofanikiwa katika maisha ya kawaida hapa katika uso wa dunia. Mfano halisi ni Bakhresa. Ukija hapa Dar es Salaam, Bakhresa ni kama Mungu. Bakhresa huwa anagawa fedha, hasa kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani katika mtaa wake, yani Livingstone, huwa polisi lazima waeke doria pale kwa sababu watu ni wengi. Sasa huyu Bakhresa ingekuwa ni kipindi cha zamani kabla dini haijatufikia, yani tukamjua Mungu wa kweli, ni lazima huyu Bakhresa angeonekana ni Mungu katika muktadha huu unaozungumzia, kwa sababu tumeshamjua Mungu wa kweli. Bakhresa tena hawezi kuwa Mungu, lakini kihali halisi ukimchukua huyu Bakhresa ukamrudisha miaka hiyo hatujaijua dini, ni lazima Bakhresa angekuwa ni Mungu. Kwa hiyo miungu wa zamani ambayo babu zetu waliabudu ni binadamu wa kawaida ambao walifanya juhudi katika maisha ya kawaida wakafanikiwa, automatically wakapewa umungu kwa sababu wanagawa riziki. Bakhresa anagawa hela, anagawa, yani ni fujo ndugu zanguni. Ni kama hujawahi kufika Dar es Salaam, ukifika Dar es Salaam mtaa wa Livingstone utajua tu kwa Bakhresa, utajua ni kusema nipeleke kwa Bakhresa, utapelekwa. Kwa nini asiitwe Mungu? He is God. Kwa sababu anagawa hela, hata wasanii waliimba. Sasa kile ni kipindi cha gizani ambacho binadamu alikuwa hajamjua Mungu. Kwa hiyo unavyomfundisha mtoto dini, you have to start from the beginning, kwamba zamani wazee wetu kwa sababu ya kutokujua waliabudu vitu ambavyo sivyo Mungu wa kweli na baadhi ya nguvu, vitu kama hivyo. Sasa unampa na mistari sahihi. Kwa mfano kwenye Biblia kuna sehemu inasema, Mungu anasema mwenyewe, nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu mimi, dunia na wote wakaao. Na dunia ina billions of God, ina mabilioni ya miungu, lakini hayupo Mungu aliyewahi kujitokeza akasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Kwa hiyo ndio point namba moja ya kushift kutoka kumwabudu Mungu wa babu zako na kumwabudu Mungu aliyeletwa. Point ya pili, Mungu mwenyewe anakiri kwamba yeye ni Mungu wa miungu nyingine iliyoko duniani. Mungu anaikubali miungu mingine, lakini yeye anajiweka juu kwamba yeye ni Mungu wa hiyo miungu. Yani he is on top of all gods. God of gods, Mungu wa miungu. Sasa sisi tunawafundisha watoto dini katika muktadha wa chuki. And this is very dangerous. Na sio sisi, ila tumetengenezwa hivyo. Haya ni mapokeo kutoka magharibi na mashariki, na wakati sisi tunayapokea mapokeo na kugombana, ndipo hapo hapo wanavyotuibia. Divide and rule ndio unapoingia. Tuna be divided na mambo kama hayo ya dini, na tusipokaa vizuri, ndugu zangu, tutaingia katika magomvi. Hiyo ni picha kidogo tu nakupa. Kwa hiyo point yangu ni kwamba mtaala sahihi wa dini inabidi tutengeneze wenyewe. Waislamu na Wakristo inabidi wakae mezani watengeneze kale kamtaala elementary curriculum, kwamba dini ianze kufundishwa vipi, historia ya dini kabla ya ukoloni, na dini iliingiaje, tulipokea vipi, Ukristo ulipokewa vipi, Uislamu ulipokewa vipi, tulishifti vipi.
In friendly manner, in situation kwamba Mkristo na Muislamu wanaweza wakasalimiana. Mimi na bahati, mimi na neema. Mimi naitwa Myahudi madigitali, mimi ni Myahudi kweli. Ndani ya Uyahudi Ukristo upo, ndani ya Uyahudi Uislamu upo, ndani ya Uyahudi kuna Judaism. Kwa hiyo mimi nina faida. Kwa Waislamu naingia, kwa Wakristo naingia. Mungu namjua ni yule yule mmoja. Mungu alivyovikataza mimi navijua. Hayo mengine yanayogombanisha mtajua wenyewe. Ni mimi Myahudi madigitali nimewapa hiyo siri. Muipokee na muifanyie kazi. Msipoichukua mtajua wenyewe.